Niseme kitu kimoja, akaunti yangu ni kubwa sana, akaunti yangu ni kubwa sana na iko very active kiasi kwamba hakunaga kitu najitahidi kukiepuka kama kuzungumzia kampuni yoyote vibaya, kwa sababu najua impact ambayo itapatikana ikitokea mimi nimezungumzia kampuni yoyote vibaya. Lakini kuna watu mnazidi, kuna kampuni mmezidi. Au kabla sijasema kitu chochote, naomba niulize, ukiwa Dar na ukiwa Dodoma bando linatumika tofauti? Yaani ukiwa Dodoma bando linaondoka sana, ukiwa Dar bando linaondoka tofauti. Jana usiku nimenunua kifurushi saa 9 usiku GB 10, saa 11 na dakika 39 natumiwa message bando limeisha. Nikanunua tena bando saa 11, saa 12 nikaambiwa bando limeisha, GB 10. Ikabidi niombe wifi ya hoteli. Sasa hivi nimenunua bando saa 3 sijui na dakika 39, sasa hivi saa 4 na dakika 43 GB 10 zimeisha. Mnatoa hela nyingi kulipa mainfluencer wawafanyie makazi yenu. Yaani mnahangaika kutoa hela nyingi kulipa mainfluencer. Alafu vitu mnavyokuja, yani wateja tunakuja, mainfluencer wanatupata wateja, vitu mnavyotufanyia. Yaani sasa hivi hela ya bando ni kubwa kuliko hela ya kodi za nyumba, bajeti ya bando kwa mwezi. Huu wizi mnaofanya mtaufanya mpaka lini? Au mna madeni, mnachukua mabando yetu haraka haraka mkalipe sehemu madeni? Because what is this? Siangalii movie kwenye simu, si download chochote. It's just Instagram, WhatsApp, TikTok. I'm done. Mimi natumia GB 40 kwa siku kwa sababu ninafanya nini? Naungia watu laini. Why 40 GB in one day? Why? Guys are very disgusting.
Ya, bwana huyo ni mwanadada anayekwenda kwa jina la Niffer huko mitandaoni, mmoja kati ya wafanyabiashara maarufu kabisa nchini Tanzania. Niffer bwana ameamua azungumzie hilo swala kinaga ubaga kiuwazi kabisa, kwani ni moja kati ya vitu ambavyo yeye vimemuumiza, vimemkera, vimemboa. Niffer bwana amelalamika kwamba amejiunga takriban GB 10 mara tatu, alafu zinaisha ghafla ghafla tu na wala hafanyi chochote cha maana sana mitandaoni zaidi ya kupita tu kwenye social media. Kama vile Instagram, anaenda labda WhatsApp pamoja na TikTok. Sasa Niffer anakuambia kwamba amejiunga GB 10 zimekata ndani ya nusu saa, amejiunga tena GB 10 nyingine ndani ya lisaa zimeisha. Yani amejiunga mara tatu mara nne, lakini mwisho wa siku zinaisha ndani ya siku moja. Yani anatumia 40,000 kwa siku kuunga tu mabando. Na hapo ni kwamba hadownload chochote, haangalii movie online wala nini, ni kwamba tu GB zinakwenda namna hiyo. Kwa hiyo yeye anasema kwamba hizi kampuni za simu kuna madeni labda wanadaiwa, kwa hiyo basi moja kwa moja wanaamua kuwaibia watu ma GB au kuwaibia watu data bundle kama hivyo. Kwa amehoji hilo swala. Sasa hili bwana limefika mpaka kwa ERIC SHIGONGO ambaye huyu bwana ni mbunge. Hapa bwana kuna page imekuja kuripoti vizuri kabisa kuhusiana na kero ambayo Niffer amekutana nayo, ambapo hapa bwana wameandika kwamba mbunge Mheshimiwa ERIC SHIGONGO ameweka video ya Niffer kuongelea bando za intaneti kukatwa baada ya muda mfupi, huku akiendelea kununua bando linakatwa. Niffer hakutaja mtandao wowote Tanzania, ila ni tatizo ambalo linaloaminika na watumiaji wengi, ni tatizo ambalo linalomilikiwa na watumiaji wengi wa intaneti Tanzania. Sasa ERIC SHIGONGO ameandika kwamba Baada ya kuongea suala hili bungeni, bado hali inazidi kuwa mbaya, malalamiko yanaongezeka. Nimeamua kwa niaba ya watumiaji kulipeleka suala hili mahakamani kama walivyofanya Afrika Kusini walioshitaki ICASA, ambayo kwa hapa kwetu ni kama vile TRA. Na kampuni za simu na mahakamani ili mahakama itusaidie kupata suluhisho ya hili tatizo, ama iagize uchunguzi maalumu ufanyike ili tuweze kujua kama kuna wizi ama hakuna. Kwa hiyo ERIC SHIGONGO bwana ameenda mahakamani moja kwa moja kuhusiana na hili swala la Watanzania wanalalamika kwamba kuna makampuni ya simu yanawaibia bando. Kwa hiyo mahakama itachunguza kama ni kweli kwamba kuna ukweli kwamba watu kweli wanaibiwa bando au la. Pili, akaendelea hapa ERIC SHIGONGO kwamba pili, ielekeze kampuni za simu kwamba bando zinazonunuliwa zisife kabla ya wakati na uwepo uwezekano wa kuvuta nazo pale muda unapokwisha kama halijamalizika. Nitakapohitaji msaada wenu watumiaji, nitawapeni taarifa. Kwa hiyo bwana, kwa kifupi ni kwamba malalamiko ya NIFFER kuhusiana na mabando kuisha ghafla ghafla ni kwamba ERIC SHIGONGO mbunge huyu ameamua kulifanyia hilo kazi haraka iwezekanavyo na amelifikisha mahakamani. Maana watu wanalalamika kwamba ukiweka bando prup, limeisha, ukiweka bando pop limeisha, ni wengi. So hapa nataka nisome baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapo kuna mtu anasema bwana, kingine MB zikibaki chache wanafanya zinakuwa slow sana, yani kama vile hakuna MB. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, unaunga bando la 2100, kitendo cha kuwasha data tu kuingia kuangalia notification unaona message ya Voda imeshafika das. Mambo hayo. Kuna mdau mwingine hapa anasema kwamba bwana, ametaja watu hapa, kila mtu amekuja kutaja mtandao wake kwamba bwana, kila mtu amekuja kutaja mtandao kwamba bwana wanatupiga MB. Kila mtu amekuja kutaja mtandao wake ambao yeye anaona kwamba unampiga MB. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia hebu tuambie, kama na wewe pia uwago unajiunga bando la kila siku, tuambie ni unakutana na changamoto hiyo ya kwamba bando linaisha haraka sana, yani ukiwasha data tu, yani kitendo cha kuwasha data tu tayari bando limeisha. Hebu tuambie kama hilo swala lishawahi kukukuta.